Wingu la simanzi limetanda katika kijiji cha Ivumbu, kaunti ndogo ya Mbooni Mashariki, kaunti ya Makueni, baada ya mwanamume mmoja kuwaua wasichana wawili wenye umri wa miaka 6 na 9 baada ya kudaiwa kuwa najisi.
Na wananchi waliokuwa na ghadhabu walimpiga na kumuua mshukiwa huyo.
Na Michael Mutinda na taarifa hiyo.
Kulingana na wakazi hapa, wanasema mshukiwa ambaye alikuwa ameajiriwa kama mfanyikazi wa nyumbani alirauka kwa jirani yake asubuhi na kudaiwa kuwapata watoto hao na kuagizwa amuite mjomba wao ambaye alikuwa amelala chumbani. Baadaye mjomba huyo akiamka na ndipo alipogundua kuwa hakuna aliyekuwa nyumbani na kuarifiwa kuwa jamaa huyo alikuwa ametoweka na watoto hao.
Sasa watu vile waliulizia yule jamaa mwenye anaishi kwa boma, alikuwa amekaa mahali kwa duka, akauliziwa watoto pali wako, akasema yeye hajui, akaambiwa akuja afungue mlango, akasema hana funguo.
Mshukiwa alifumaniwa kwenye kituo kidogo cha kibiashara cha Ivumbu na kulazimishwa kuonyeshana walipokuwa watoto hao, wenyeji wakipigwa na butwaa baada ya kupata miili ya watoto hao ikiwa kwenye chumba chake cha kulala. Aidha, polisi walizidiwa nguvu na wananchi na mshukiwa akapigwa na kuuawa kabla ya mwili wake kuchomwa. Wakazi hapo wakielezea kutamaushwa kwao na tukio hilo.
Alilazimishwa, lakini ukapata hataki kukubali. So tumeandamana na yeye tukaenda katika maeneo alikuwa anaishi.
Ni kama pia hatumuelewi vizuri, sababu akona mwezi kama moja hivi baada ya kuajiriwa katika eneo hili.
Miili ya watoto hao imepelekwa katika makafani ya Tawa huku mabaki ya mshukiwa akipelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti kwenye hospitali ya Makueni. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.